Yale ambayo tumekubaliana, kila mmoja wetu aende akatekeleze kadri ambavyo tumekubaliana. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni washukuru. Moja ya kitu ambacho mmekiona, wanahabari sasa tumeondoka kabisa kwenye zile habari za uchunguzi. Nyinyi wenyewe kama sehemu ya wadau muhimu na wafanyaji muhimu, mmeona sasa kuna sababu ya kurudi kwenye habari zenu, habari za uchunguzi. Niwaombe, tumekuwa tunatamani sana habari nyingi zile ambazo tunalipwa. Ukipigiwa simu kuna habari sehemu fulani, unauliza wanalipa, ukiambiwa hawalipi, basi unaendelea kujifunika shuka. Niwaombe, ili mradi wenyewe mmepata fursa ya kujua sasa mna wajibu wa kurudi kwenye habari za uchunguzi, basi sote tukubaliane na mwisho wa siku tujiwekeze kwa kiwango kikubwa huko.
Kikubwa ni kuwa ulinzi wa mtoto na kijana katika Tanga yetu ni wajibu wetu sote, sio tu kwa sababu ya vyombo vya habari. Ushiriki wa vyombo vya habari unakuja kwa sababu media ina nguvu kubwa sana. Wote tunakubaliana na hayo na tunajua media inaweza ikakujenga na ikakumaliza hapo hapo. Lakini watu wakawa wanazungumzia kwenye media, yani kwenye TV ukifungua, kwenye redio, makala kwenye magazeti, taarifa, hata wao wenyewe wakajishtukia waone, ah, jamani tumesemwa sana, bora tubadilike. Kwa hiyo media ina kazi kubwa ya kufanya, lakini sio tu kwa kutangaza, ili kwa kujaribu kuweka, lakini pia kutoa elimu kwa jamii hiyo.
Bado tuna swala la kuzungumza na kusaidiana kama kweli tunataka tulete mabadiliko chanya ndani ya jamii yetu, ndani ya wilaya ya Tanga, ndani ya mkoa wa Tanga, lakini ndani ya taifa kwa ujumla. Basi turahisishiwe tunapoenda kuwatafuta wale wahusika, tuwe tunawapata kwa ajili ya kupata zile takwimu na sisi habari zetu iwe rahisi, kwa sababu unapopeleka taarifa ya tukio la vitendo vya ukatili kama hauna takwimu, kwa kweli ile taarifa inakuwa bado haijakidhi vile viwango.
Wale wabunifu tunawapa hela ya kuhakikisha kwamba ubunifu wao unakuwa, tunawezesha waweze kutumia huo ubunifu wao ukawa viwanda baadaye waweze kuuza na kuajiri wenzao. Kwa hiyo tuna miradi kwa mwaka huu wa kwanza tu, mara tumeanza na tunatarajia kama Tanga bado mtatuunga mkono kwamba tuendelee kuwepo, maanake miaka 10 ijayo tutaendelea kuwekeza kwa ajili ya watu wa Tanga. Lakini kama mtakuwa hamjafanya itakuwa ni changamoto. Mimi nashukuru waandishi wa habari mpo, kwa hiyo nafikiri ni vizuri kuwahamasisha watu wa Tanga watumie hiyo fursa, waone namna gani watatumia kwa ajili ya vijana wao na wa kwenu.